Katika maisha yako ukiwa unakubalika, kuna vitu vingine ambavyo watu wengine wanavipata kwa shida, lakini wewe utavipata kiwepesi. Lakini pia kadiri unavyozidi kukubalika ndivyo ambavyo unazidi kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa sana ni yule mtu ambaye anakubalika sana. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha watu wavutiwe na wewe. Jambo la kwanza ni ubize katika shughuli zako. Kumbuka kuwa katika maisha yako, yule mtu ambaye anapatikanika kwa shida, yule mtu ambaye ni adimu kupatikana, ndiyo mtu ambaye anakubalika sana. Kumbuka kuwa mawe ya kujengea nyumba yanauzwa kwa bei rahisi kwa sababu upatikanaji wake ni rahisi. Lakini mawe ya thamani au kama madini ni mawe ambayo yanapatikanika kwa shida na ndiyo ambayo yanakuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo wewe ukitaka uongeze thamani yako iwe kubwa katika maisha yako, ni lazima ujitengenezee, uwe bize katika shughuli zako. Jambo la pili ni uwezo wako wa kupangilia maneno yako. Kumbuka kuwa watu wengi sana wanapenda wale watu ambao wanaongea maneno ambayo yanaendana na wakati. Sasa moja tatizo kubwa ambalo wanalo watu wengi sana, watu wanachanganya changanya maneno. Kwa hiyo kuna maneno ambayo hupaswi kuongea na rafiki yako, lakini pia kuna maneno ambayo unapaswa kuongea na rafiki yako. Kuna maneno ambayo hupaswi kuongea na mzazi wako, lakini pia kuna maneno ambayo unapaswa kuongea na mzazi wako. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unachanganya changanya maneno, huelewi maneno haya uongee na nani, itakuwa ni ngumu sana kukubalika. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unajua ni kwa namna gani unaweza kuongea na watu na ukapangilia vizuri, basi watu watakukubali sana. Jambo la tatu ni uaminifu wako katika maisha yako. Kumbuka kuwa kila mtu kwenye haya maisha yetu, ama kila mtu ambaye yupo katika jamii anatamani kushirikiana na mtu ambaye ni mwaminifu, anatamani kufanya kazi na mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo ukiwa mtu mwaminifu, basi watu wengi sana watatamani kufanya kazi na wewe, watu wengi sana watatamani kushirikiana na wewe, lakini pia watu wengi sana watakushirikisha mambo yao mengi, na kupitia kukubalika na watu, basi utasababisha mafanikio makubwa katika maisha yako. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.